Kopo jipya.
Hapa. Iki hapa
Hili ni kopo jipya.
Kopo jipya.
Bwana, kinachofuata sasa hivi kwa wewe ambaye unatusikiliza ni kopo jipya. Na kopo jipya bwana, tunazungumzia ngoma mpya ambayo imefanywa na msanii ikiwa kwenye maganda yake. Anakuja hapa alafu tunaifungua taratibu kwenye maganda, au sio? Na hapa ndani tayari tuko na artist wawili, wasanii wawili, tutapiga nao story.
Ndio.
Baada ya story tutajua hawa jamaa wamekuja kuja vipi na wanaondoka ondoka vipi, au sio?
Tuna ladies and gentlemen. Ndivyo.
Hili ni kopo jipya.
Tusogelee mic kidogo, tusogelee mic.
Ladies and gentlemen. Ladies mmoja, gentlemen one.
Bwana, mambo vipi? Kama kaa? Toa sauti kidogo bana.
Watu wasikii jamani.
Toa sauti bana.
Toa sauti.
Uko poa? Hebu toa sauti nikusikie bana.
Ya.
Hey, kasikika, kasikika.
Hapo.
Bwana wananchi, Mswahili. Unaitwa nani mwanangu?
Kwa majina naitwa Choba mzee wa Shuruba.
Choba?
Mzee wa Shuruba.
Shuruba.
Choba mzee wa Shurba.
Ndio.
Wewe unaishi kwa mateso sana Shurba na nini?
Mateso sio kwangu mimi tu, mateso kwa mtu yoyote. Na changamoto zipo kwenye maisha. Kwa nimeamua kujipa mzee wa shuruba kwa sababu nimepitia shuruba nyingi yani katika maisha yangu.
Okay. Ndio.
Mpaka nimefikia leo hapa.
Oh, lakini hauko peke yako, uko na mtu. Bana, inakuaje?
Poa za kwako.
Aya, bana tuko na mwanadada pia. Mambo vipi?
Fresh.
Mbona kwa mnyonge na nchi tumewapa jamani?
Toa sauti bwana tukusikilize.
Toa sauti.
Fresh kabisa mzuka.
Unaitwa nani bwana?
Hapo fresh, hapo fresh.
Naitwa Meneja Jacqueline.
Meneja?
Jacqueline.
Sijaelewa, Meneja Jacqueline. Oh, wewe ni manager? Una meneja Choba?
Na manage Choba.
Okay. Unamzungumziaje Choba kwenye music kwa ujumla wake?
Ni kijana ambaye ana kiu ya mafanikio.
Sogelea kidogo mic hapo, Watanzania wakusikie.
Choba ni kijana ambaye ana kiu ya mafanikio.
Ana akili ya mafanikio.
Ndio.
That's good. Unamuona wapi Choba kwenye muziki wake na wewe ukiwa kama meneja wake unamuona wapi? Je, mnaweza mkafika safari yenu au ndio hivyo tena? 50 kwa Mungu, 50 kwa shetani. Yaani tunacheza mchezo wa kubahatisha.
Hapana, Choba namuona mbali sana. Sana sana.
Sawa sawa. Choba inakuaje?
Da, fresh tu kama unavyosema.
Bana, unafanya singeli mnanda au inakuaje? Kibao kata?
Mimi nafanya singeli Laza, pia nafanya singeli Bakola.
Singeli, ladha. Bakola unachapa wewe.
Na chapa na vile vile.
Bana, hivi kuna utofauti gani kati ya singeli bakola na ladha? Kuna utofauti gani hapo?
Utofauti kati ya singeli Bakola na Laza ni pinchi.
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 Oh.
Nikizungumzia pinchi, yani kama spidi fulani hivi kwenye miondoko ya kuimba.
Oh.
Yani Bakola imechangamka sana. Yani sana sana pinchi yake kali sana, ila Laza ni pinchi ambazo nusu bongo flavor, nusu singeli, nusu mnanda, yani ipo kote kote yani.
Hivi Choba, kuna madhara msanii anaweza akayapata wakati anafanya mfano kama hivi unafanya music, au sio?
Ladha. Ndio.
Unaweza, kuna madhara yote unaweza ukayapata kwa maana ukiwa unafanya kitu usichokifahamu. Mfano unafanya music, je, muziki unaofahamu na nini? Kuna madhara yote yanaweza katokea?
Madhara kwenye muziki.
Ya, unafanya kitu ambacho ukifahamu.
Kwa mimi ninavyojua, ili ufanye kitu cha uhakika, lazima ufanye kitu ambacho unakifahamu.
Naam. Yes.
Ukishafanya kitu ambacho ukifahamu, lazima kutakuwa na madhara. Ila kwa mimi nafanya kitu ambacho nakifahamu na nakijua, na ni talent yangu.
Ya, Choba usituzingue bana.
Anajua anachokifanya huyu.
Choba hebu pita kidogo akapela, pita kidogo akapela kwanza bila beat hiyo kavukavu kwanza tusikie kama Choba anasema yeye anajua anachokifanya.
Nakijua nachokifanya.
Bana, tumsikilize Choba kidogo. Hebu pita kidogo. Pita mzee baba, tukusikie.
Haibo! Babake na Samiri hapa. Oh, tunajua kuhesabu alfabeti au si?
Twende kazi, twende kazi. Hapa fresh.
A mpaka Z. Mimi nataka tuhesabu mpaka Z.
Tumesoma sisi.
Mimi nimeishia darasa la 7 C.
Lakini kule primary tulifundishwa nursery.
Sawa. Twende kazi Choba.
He bwana A. Aelewi aski mapanga winja winja kama Spartacus D. Bora kufa kuliko nyonge nikiwa jukwani sishindani na wazembe C. Choba ndio mi zaidi ya Mungu mwingine sifagili D. Dada zetu mnabidii siku hizi mbele hapa toki mnauza mpaka nanili E. E Mungu fanya miujiza na kutegemea wewe situmi nguvu za giza F.
F
We.
Fanya haraka tuwai mida inakwenda baby mimi niko tayari G.
W sema G W
Ehe.
Gumzo kila eneo nikiwa jukwaani virusi na milio A.
Mama. Ehe.
Habari zetu wanazo nikipitana nisema kwa mafumbo I.
Eh.
I We.
Ipo hivyo kwenye singeli wanaleta maigizo. J, jaribu kutafakari kati ya Ferrari na Toyota kipini gari.
Ehe. Wewe.
K, kimbaumbauka watu kunyuma.
We.
E, Mola walaani wapenda nyuma. L, la mgambo la mgambo likilia mtaani kuna jambo.
Mama yangu. Twende.
M,
L. We.
Ehe.
mama ni mama, mrefu mfupi mzima ukilema. N,
N.
Eh.
nimempa puma kalala njoo mageton kuna liboki na fila.
Ehe. Eh.
O, ole wako uondoke umetaka cha vunguni na mawokote.
We.
P, pesa mbele kama taisa dilibigi kanuna bongo wali sio shwari.
We.
Q,
Aha.
Wewe.
Queen African Princess siwalusu mabisho wa kudiscuss ala lo mbaya ijengi unafiki uongo umbea mispendi.
R.
We wanafiki,
S, salamu IT mimba
Wewe.
jumbe wenu.
na shangaa nikiwa pai wanakunja Teme.
Eh bwana, noma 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 noma.
Aisa tungemaliza mpaka zedi hatari.
Sasa unajua Choba, tunapoelekea sasa utatuimbisha mabata wadogo wadogo wanaogelea. Ndipo tunapokwenda. Eh bana, vipi lakini mziki unauonaje, game unaionaje? Speed yako, energy yako kulingana na mziki unavyokwenda vipi? Unafua dafu mzee wangu au ndio bado majaliwa?
Da. Game ngumu.
Ndio.
Kusema kweli game ngumu, japokuwa singeli ndo mziki mpya, ndo mziki wa kizazi kipya, lakini game ngumu. Kila msanii inabidi aongeze tu juhudi.
Ndio.
Na juhudi ndo kila kitu kwenye mafanikio.
Ndio.
Usipokuwa na juhudi mafanikio huwezi kuyaona. Kwa hiyo tunaomba Mungu, kila kitu Mungu mbele.
Au sio? Sawa sawa.
Siwezi nikatabiri mimi nitakuwa nani mbele au nitakuja kuwa nani, ila kwamba juhudi zangu ndo zitanifikisha mimi sehemu ambayo nahitaji.
Kitu kizuri hicho.
Safi. Kwa kumalizia, kabla tujasikiliza ngoma yako mpya, kopo jipya ambalo umekuja nalo, si ndivyo eh?
Ndio.
Tumeshuhudia kipindi cha nyuma upande wa Bongo Flava kulikuwa kuna matatizo sana baina ya managers pamoja na wasanii.
Ndio.
Ikawa kuna utata kati ya managers na artist, ni nani ambaye anamlipa mwenzake.
Ndio.
Umeona bwana eh? Ilikuwa ni utata kidogo. Baadaye ikaja ikaonekana kwamba kitaratibu hata mbele huko kwamba msanii ndo anakuwa anamlipa manager hii kwenu ikoje?
Ndio.
Ikiwa kama ndo mnaingia kwenye tasnia ya muziki wa Singeli, mmejipangaje kati ya wewe na meneja wako, mnafanyaje kazi? Nani ambaye anamwezesha mwenzake? Na kama wewe anayemwezesha mwenzake, makubaliano yenu yakoje? Na kama yako hivyo, mna mkataba au ndo kishikaji?
Kihali halisi msanii ndo anatakiwa amlipe meneja.
Aha.
Ila kwamba mimi support yangu kubwa na mameneja zangu mimi ni familia yangu.
Oh.
Yaani kwamba meneja alokuwa pembeni yetu hapa ni mama yangu mdogo.
Wow.
Yaani baada ya mama yangu anafuata yeye.
Ukapata kito kitonga.
Mamdogo. Mamdogo umetisha.
Kwa hiyo kwamba cha kwanza ni meneja, cha pili ni familia, cha tatu ni ndugu.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba sina chochote ninachomlipa zaidi ya yeye kuniwezesha mimi.
Aha.
Ya, na hatuna mkataba wote tuloingilia, tulowekeana, wala tulosaini.
Mlo saini.
Tena hapo hapo.
Kwa maana yake kwa sababu ya
Hapo kwenye mkataba hapo. Kwa sababu huyu ni ndugu yako unaweza kusema mamdogo na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Kazi za sasa hivi zinakuwa na purukusha nyingi pindi pesa zinapoanza kuonekana.
Ndio.
Kwa migogoro inakuwa mingi sasa hivi mnazungumza fresh hapo, lakini mtakapoanza kupata pesa, sidhani kama utasema wewe mamdogo wewe utamkumbuka kama mdogo.
Ah.
Wakati ukiangalia show sasa hivi of course anakutambulisha wewe kama wewe ili uweze kutoka.
Ndio.
Umeshatoka sasa.
Ndio.
Pesa ndo mamdogo inabidi akupe wewe.
Ndio.
Japo wewe unatakiwa umpe mamdogo kwa sababu wewe ndo unaingiza pesa au watu ndo wanakufahamu.
Ndio.
Lakini shida itakapokuja kwenye kupata umaarufu, pesa zitakapoingia, unajionaje hapo?
Star. Choba.
Utamkumbuka kama mamdogo kweli? Au mamdogo pia naye atatuambia hapo.
Unajua waga anasemaje? Ah, mamdogo kavu kweli rafiki yangu.
Amna kenye mafanikio kila mtu na roho yake.
Au sio?
Na mimi swala sitaki kuliongelea sana kwamba nitampa au simpi. Ila kwamba kwenye mafanikio kila mtu na roho yake. Wapo wenye roho hizo kwamba yule ba mdogo kavu tu kwa sababu yeye kaanza basi ndo anataka ile hela, mimi kwa mimi siko hivyo. Ila sitaki sana kuliongelea sana hizo.
Okay, mamdogo ama manager, unataka utuambie nini kuhusiana na hii issue?
Sisi as family tuna manage Choba. Yaani tunataka afike anakotaka, lakini hatuangalii kuhusu pesa. Mimi binafsi au sisi binafsi lengo letu Choba afike pale ambako anataka kwenda, anataka kufika. Kwa hiyo kuhusu pesa, yeye akiona umuhimu huko mbele, tumemfikisha anakotaka au tumemsogeza ili afike anakotaka, ataangalia mwenyewe. Lakini mimi siwezi kusema Choba ukifika unakotaka unilipe au vipi. Mimi ninachotaka tu afike anakotaka kwenda. Na kwa sababu tumeona ana kipaji, tumeamua kumuinua ili atimize ndoto zake.
Okay. Okay. Sawa bwana.
Mimi nafikiri haina noma, familia imeamua kutia nguvu kwa Choba.
Mama amuinue.
Choba bwana, usiwaangushe familia.
Kabisa.
Bwana, sio kesi, hiki ni Kibati cha Uruguay na tuko katika kopo jipya na tuko na Choba anakwenda kutambulisha ngoma yake mpya, au sio eh?
Ndio.
Hebu mwambie Mtanzania bwana, mwambie ngoma inaitwaje na nini, mwambie Mtanzania.
Kwa Mtanzania yoyote, kwa mwana Dar es Salaam yoyote ananisikiliza hapa nje ya Dar es Salaam na ndani ya Dar es Salaam, ngoma yangu mpya nilokuja kuitambulisha leo inaitwa Utajiju.
Utajiju.
Utaji JJ.
Haya.
Nani sijui atajiju, atajije.
Bana, Utaji JJ kutoka kwa Choba hapa, anaitwa DJ Mrisho, anaigusa inakwenda hewani. Isikilize.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Babake na Samiri hapa. Aprili 19 mzee wa shuruba eh? Choba hapa.
Kopo Jipya.
Umelikuluga utalinywa. Umelikuluga. Babake na Samiri hapa. Aprili 19 mzee wa shuruba eh? Choba hapa.
SMS Music.
Umelikuruga utalinywa, umelikuruga, umelikuruga utalinywa leo, umelikuruga utalinywa, umelikuruga, umelikuruga utalinywa leo, umelikuruga utalinywa, umelikuruga, umelikuruga utalinywa leo, umelikuruga utalinywa, umelikuruga, umelikuruga utalinywa leo. Wana kauli zao sasa hivi utasikia eti bila pesa utaishia kuangalia. Msela sina kazi, we kazi usela, mchumba ndo waelewi anaendekeza uchula. Ona jijeje nei na kujua, ona jichongo ndoa, we dada unajishaua. Kwanza nje msafi, nguo ya ndani haujafua, we umejipodoa kubukubu umejichubua, we dada umelikuluga utalinywa, umelikuluga, umelikuluga utalinywa leo, umelikuluga utalinywa, umelikuluga, umelikuluga utalinywa leo, umelikuluga utalinywa, umelikuluga, umelikuluga utalinywa leo. Welewe kiso blue bendi sio mkate, osome hizo tamaa zako tende kwa hata uloge kwa kafala ukatambike, haunipati ng'o wokome ukomeke, mwenzako so wakishua mimsela unaelewa, minajuta kukujua mtaani ushanichalazia, ukipata bwana mpya mtaa mzima utajua, na heshima utoto sijazoea.
We, anaitwa Choba, Choba kama Choba. Bwana, ngoma ni kali sana, ngoma ni kali sana. Utaji JJ au sio bwana, utajijua. Choba. Choba kama Choba, niambie mwanangu.
Da fresh tu.
Wakati unaandika hii ngoma lengo lako kubwa ilikuwa ni nini labda? Yeah.
Lengo langu ni la kawaida tu, lengo langu ni kuimba kama wanavyoimba wengine, ni kufikisha ujumbe kwa Tanzania kwamba kuna wanawake wengine ambao bila pesa, bila pei, bila kujiweza, bila kuwa katika hali fulani hivi, hawawezi wakadumu na wewe na hawawezi wakaishi na wewe kwenye mapenzi.
Ndio. Yes. Wanataka hela.
Yaani wanataka hela na wanataka maisha fulani ya high classic. Alafu unakuta sasa watu wengine pesa kidogo zimetupitia kushoto.
Ni lojo wa bamia. Yaani ukiwa na buku 7 unaifunga na raba bendi.
Yani 7,000 7,000 kama 700,000.
Unaiangalia angalia mara mbili mbili. Bwana, sio kesi. Choba, wa Tanzania wanapotaka kuisikiliza ngoma yako waisikilize kupitia platform gani? YouTube channel, I mean YouTube channel yako, Instagram yako. Yeah.
YouTube channel yangu natumia Choba Aprili 19. Vile vile Instagram Choba Aprili 19, Aprili 19.
Choba April 19.
Na Facebook Choba Mzee wa Shuruba. Yeah.
Bwana, tumfuate jamaa Instagram, tumfollow tuweze kujua Choba namna gani anakuwa anatuletea mangoma mapya, mangoma makali. Lakini pia twende kwenye YouTube channel yake tumfollow, tusubscribe pale, si ndivyo eh?
Ndio.
Kwa ajili ya kuwa tunapokea zile videos ambazo utakuwa unaziweka kwenye YouTube.
Kabisa.
Bana, asante sana kwa kuja.
Yeah.
Meneja, Una lolote la kusema kuhusiana na Choba kwa Watanzania?
Tusapoti vijana. Tusapoti vijana.
Ulikuwa unasema?
Watanzania tusapoti vijana, tusapoti mziki wa Singeli.
Aha.
Kwa sababu tukiwasapoti vijana kupitia talent walizonazo, yani tutasababisha yani tutawasaidia wasifanye mambo ambayo hayaeleweki kwenye jamii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo, Watanzania nawaomba wamsapoti Choba, wamsikilize Choba, wamwangalie, wasubscribe, hivyo yani.
Ndio.
Safi sana.
Haya.
Msikilizaji ambaye unatusikiliza sasa hivi kupitia Magic FM, bwana, kwa wale ambao tunasema Instagram, mimi siko Instagram, kuna namba yetu ile ya kutuma SMS.
Aha.
Tutumie message yako, tuambie unasikiliza sasa hivi Kibati cha Uruguay ukiwa maeneo gani kupitia namba yetu ile ya SMS 0734 485006 0734485006.
Ndio.
Tuandikie pale, bwana, mimi nasikiliza ama natizama Kibati cha Uruguay kutoka maeneo fulani, niko na wana kama wote. Oh, arushe tu.
Au sio? Haina noma, fanya hivyo bana.
Hiki ni Kibati cha Uruguay.
DJ Mrisho anawatoa kama hivyo. DJ Mrisho gusa baba. Twende tuone, twende tuone. Natisha sana the one Abby. Baba mwenye nyumba.
Weje.
Babake na Samiri hapa. Aprili 19 mzee wa Shuruba Choba hapa.
SMS Music.
Umelikuruga